Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Watukufu wapenzi watazamaji, hatuna budi kuwa wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali na ndiye ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mtukufu mtazamaji, mazungumzo ambayo insha Allah tutakuwa wenye kudhakirishana katika dakika hizi, napenda tukumbushane mawili matatu kuhusiana na tahadhiri min alkuhani walmushawidhin, kujihadhari kutokamana na makuhani na wanga. Maudhui kama haya, ndugu yangu mtazamaji, ni miongoni mwa yale muhimu kabisa ya kuyazingatia Muislamu katika maisha yake, kwa sababu ni yale ambayo yana lazimu tauhidi. Muislamu kujiepusha na watu kama hawa, makuhani na wanga, wachawi, ni miongoni mwa wale ambao ni lazima kwa Muislamu awe ni mwenye kujiepusha nayo. Kwa hivyo mtu katika kuwa na imani za wanga na wachawi ni kinyume kabisa na imani ya Uislamu. Akawa mtu yule huyafanya ya uchawi yeye mwenyewe au akayaamini kwa kufanyiwa, yeye ni mmoja mwa wale ambao wameingia katika kosa kama hili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuhusiana na watu kama hawa ya kwamba jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, asabul mubiqati. Akataja sihiri na akataja shirku, akataja shirku na akataja sihiri. Sasa miongoni mwa almubiqati ni hii asihru, uchawi ni dhambi ambalo linampoteza mtu, linamtoa katika Uislamu, kwa sababu uchawi kwanza ni mkataba wa baina ya mtu na sheitani. Ule mkataba wanaowekeana, kiasi kile ambacho sheitani atakuwa ni mwenye kutekelezewa mkataba ule na yule mwanadamu, basi na yeye ndivyo atakavyomtekelezea yale ambayo anayahitaji katika kufru na upotofu kama ule. Sasa ndugu yangu mtazamaji, tufahamu kwamba yale ni katika mambo ambayo humtoa mtu katika Uislamu. Sasa yule mwenye kuufanya na yule mwenye kufanyiwa, wao huwa wako katika daraja moja na katika jarima moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pia ikaonyesha tofauti ya kwamba kuna ushirikina na kuna uchawi. Kwa hivyo mtu aweza kuwa yeye ni mshirikina lakini si mchawi, lakini mchawi lazima atakuwa ni mshirikina. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, tukilitaja neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ambalo ndiyo dalili wazi ya kwamba mwenye kushikamana na mambo kama hayo katika kuyafanya yeye mwenyewe au kufanyiwa na wale wenye kuyajua, huwa amefanya katika madhambi ambayo humtoa mtu katika Uislamu. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yalimuna an-nasa sihir. Na hakukufuru Suleiman, lakini mashaitani wao walikufuru kwa kuwafundisha watu uchawi. Ikionyesha aya hii na aya zingine ya kwamba sihiru ni katika mambo ambayo yanamtia mtu katika kufru, yanamtoa mtu katika daira ya Uislamu. Walakad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqi. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja habari ya hawa kisha wakishachukua uchawi wao hufahamu wazi ya kwamba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu hawana fungu la sampuli yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, man ataarafan au kahinan, mwenye kumwendea kuhani, mwenye kumwendea mpiga ramli au kuhani, Fasaddaqahu bima yaqul, akienda yasadikishe yale anayoyasema. Fakad kafara bima unzila ala Muhammad, basi yeye amekufuru yale aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, angalia neno hili la kuyakufuru aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ameteremshiwa Qur'ani, Muhammad ametumwa na risala ya Uislamu. Kwa hivyo kile alichoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huu Uislamu, ni hii Qur'an. Na leo umma wa Kiislamu umetahinika na kufisidika kiasi gani kupitia kwa mlango kama huu? Na mangapi ambayo, ndugu yangu mtazamaji, yamekwenda kufisidi, yamekwenda kutokea katika umma leo wa Kiislamu, miongoni mwa yale ambayo yamefisidi jamii kabisa katika mambo kama haya. Kusadikisha wapigaji ramli, kusadikisha makuhani. Kuhani akiingia katika mji, uangalie namna atakavyopokelewa na namna ambavyo atapendwa zaidi ya alivyopokelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina. Haipiti harusi leo, baadhi ya watu mpaka akimbilie kwa kuhani, kwa pigaji ramli. Wachumba ni lazima wenye kuangaliwa. Je, yafaa kumuoa mwanamke fulani jina fulani na mume fulani kuoana majina yao? Je, na wakawa wanafaa? Je, yafaa kuoana katika siku fulani, tarehe fulani? Kila kitu ramli, kila kitu uganga. Ndivyo maisha ambavyo yamekwenda kuwa katika jamii leo, pasi na watu kuangalia mambo haya ambayo watu wanayafanya yanasilihi, je, yanawiana na akida na imani ya Uislamu? Ndugu yangu mtazamaji, haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yule alokwenda kwa mpigaji ramli. Babako ndiye mwenye kukuroga, shangazi lako ndiye mwenye kukuroga. Kweli babangu hanipendi, shangazi langu juzi tuliteta, na mambo mfano wa kama haya, mambo ya kishaitani, mambo ambayo yamekwenda kuvuruga jamii. Leo kuna baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu atuongoze katika mema, mtu afikia kumuua baba yake mzazi au mama yake mzazi kwa mapanga au nyanya yake au babu yake, kwa sababu amemtuhumu yule mzee au yule binkubwa kwa uchawi. Na utakapolifuatilia yeye amemtuhumu kupitia kwa wanga na wapigaji ramli na mfano wa kama haya, ambayo Mwenyezi Mungu hutuonesha ule ubaya wa watu kuwa na imani chafu kama hizi na itikadi ambazo hazikubaliki na risala ya Uislamu. Kwa hivyo sisi kutengenea na kufaa kwa Uislamu wetu, ndugu yangu mtazamaji, ni kujiepusha na ushirikina wa kila sampuli na vile vile wa mlango huu wa wapigaji ramli na makuhani katika jamii. Lakini cha muhimu tufahamu kwamba haya ni mambo mabaya mno, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea na kuyakataa kuwekwa katika imani ya huyu Muislamu. Sasa kuna baadhi ya Waislamu au baadhi ya watu ambao huwa na madai ya kwamba kuna matatizo ambayo twaweza kuyatatua kwa njia ambazo ni sawa za kisheria, lakini matatizo mengine kama mtu kurogwa, mtu kuwa na matatizo fulani ya kiuchawi, ni lazima mtu aende kwa ushirikina. Hii makosa kuwa na imani na misimamo kama ni kujalia kwamba Uislamu ni risala ambayo ni pungufu, na Uislamu si risala pungufu. Kila inachokiharamisha imeleta badili yake ambacho ni kizuri. Imekataza zinaa, imeleta ndoa Uislamu. Umekataza pombe, umeleta maziwa na vitu vingine katika vinywaji ambavyo vya halali. Vile vile Uislamu umekataza shirki na umeleta badili yake. Muislamu kwanza ni wa kushikamana na adhkari, kufanya tahasini, kujikinga na dhikrullah azza wa jalla, kuleta dhikri za asubuhi zile na dhikri za jioni. Mangapi ambao ameyataja Mtume sasam katika faida na fadhila na kinga ambao hupatikaniwa kupitia dhikri. Muislamu humpitikiaje hasomi Qur'ani, haleti dhikri? Namna anavyoamka kuku nyumbani kwake na anavyoamka mbuzi, yeye pia huamka hivyo pasi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini asiwe na shaka na dini yake? Lazima atabeba shaka, lazima atabeba shaka na risala ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya Waislamu huwa na madai ambao ni pufu na ambao hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya kwamba dini hii ina mapungufu katika sehemu zingine. Kwa ajili hiyo hufanya kwamba ni dharura wao kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mambo yao ramli ramli, makuhani makuhani, mtu maradhi madogo ashapelekwa kwa mganga, ni flu, yani maisha yake yote ni mtu wa remote control, hana yeye la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji mtukufu, sisi mwa kuchunga akida yetu, imani yetu ndiyo rasilimali kubwa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera, na ndiyo salama yetu kubwa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Aishi Muislamu lakini ajue kwamba dhahabu ya kuibeba hapa ni kuondoka hali ya kuwa yuko katika imani na akida iliyo sahihi, na haondoki mja na imani na akida sahiha endapo yeye amekufa hali ya kuwa bado ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia kama hizi.
Uchawi, ndugu yangu mtazamaji, huwa ule ni mkataba kama tulivyotanguliza baina ya mwanadamu na jini, baina ya mwanadamu na sheitani, mpaka jamaa ameshikwa na kichwa cha baba yake mzazi chumbani mwake amekihifadhi kwa sababu ya kujifunza mambo ya uchawi. Maanake kiasi kile ambacho wewe wakufuru, kiasi ambacho utamridhisha yule sheitani, ndiyo na yeye hukupambia na kukuonesha yale ambayo wewe yataka katika uchafu ule wa uchawi. Sasa baba yake amefariki na akienda kaburini kwake, akienda kuchukua kichwa cha babake. Baba mzazi, mtu ambaye ni bora katika watu bora kwako wewe katika ulimwengu kama huu ni babako na mamako, lakini waagiziwa kwenda kuchukua kichwa cha babako ili wewe umefanya ule uovu ambao ni wa hali ya juu na ambao ni wa daraja la juu, ili na yule sheitani akupambie katika ule uovu na uchawi ambao wewe na uovu wa uchawi ambao wewe ulikuwa wakusudia. Ndugu yangu mtazamaji, jambo la kuilinda akida yetu sisi ni jambo muhimu mno. Tuilinde kwa kila uchafu wa ushirikina, na miongoni mwa uchafu ambao tuilinde akida yetu au tuilindie akida yetu ni uchawi wa kuamini wapigaji ramli na wanga au wachawi hawa na makuhani. Awe Muislamu, hawa ni watu hajishirikishi nayo, hajishughulishi na mambo kama yale. Iwe ni akida ambayo twaijenga majumbani mwetu, watoto wetu wajue vile ambavyo ni vizuri vyetu, vizuri kwetu, na wajue vile ambavyo ni vibaya vyetu na ambavyo ni vibaya kwetu sisi. Wafahamu yale ambayo yatamvutia mtu, yatamvutia mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu Uislamu na kinyume cha Uislamu. Kina mama zetu majumbani ambao wao wengi hubebwa na machafu kama yale na maovu kama yale kwa urahisi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia mema tukayafata, maovu atuwezeshe kuepuka, atutoe katika imani za ushirikina, atuthibitishe katika tauhidi na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.